Luka 7:36 anasema mtu mmoja katika Mafarisayo alimwalika Yesu ale chakula kwake, akaingia katika nyumba yake yule Farisayo akaketi chakulani. Bwana Yesu asifiwe. Ni Farisayo wa kwanza ambaye ninamshangaa kumwalika Yesu aende chakulani ale pamoja naye, wakati walikuwa wakimchukulia Yesu kuwa ni mwenye dhambi.
Saba.
Na tazama, mwanamke mmoja wa mji ule aliyekuwa mwenye dhambi alipopata habari ya kuwa ameketi chakulani katika nyumba ya yule Farisayo, alileta chupa ya marmar yenye marhamu. Chupa ya marmar yenye nini?
Manukato.
Akasimama nyuma karibu na miguu yake akilia, akaanza kumdondoshea miguu machozi yake na kupangusa kwa nywele zake, kwa nywele za kichwa chake, akibusu miguu yake na kuipaka yale marhamu. Bwana Yesu asifiwe. Basi yule Farisayo aliyemwalika alipoona vile, alisema moyoni mwake. Hakusema kwa kusikika, aliwaza. Kumbuka, huyu ndiye aliyemwalika Yesu karamuni, na anamuona mwanamke anampaka Yesu mafuta na kupangusa kwa nywele, na machozi yanadondokea miguuni kwake, machozi ya kulia. Nini kinamliza huyu mama? Aendelea kusema, basi yule Farisayo aliyemwalika alipoona vile, alisema moyoni mwake, mtu huyu kama angekuwa nabii. Anaanza kumtoa Yesu ufahamu. Asante. Mtu huyu kama angekuwa nabii angemtambua mwanamke huyu amgusaye ni nani, naye ni wa namna gani, ya kwamba ni mwenye dhambi. Yaani umjue kwanza mwanamke ni nani, alafu mbili,
Ni wa namna gani?
wa namna gani, tatu, ya kwamba ni mwenye.
Dhambi.
Unaona wachambuzi wa mambo ni nani kwanza? Ni Mariamu Magdalena. Wa namna gani? Kahaba, na ana madhambi mengi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nisikilizeni, huyu Farisayo ambaye tunamsoma hapa, kisa chake kimetajwa na Mathayo, kikatajwa na Marko, kikatajwa na Luka, kikatajwa na Yohana. Ni kisa kinachopatikana katika injili zote zile tatu zinazoitwa Synoptic Gospels, yaani ile ya Marko, Luka na Mathayo, na ile ya Yohana. Ya Yohana sio Synoptic Gospel. Wote wamemtaja huyu Farisayo, lakini ukisoma Mathayo hajamuita Farisayo, bali amemuita Simoni Mkoma. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hapa kwa Luka ukija pale Yesu anamuuliza swali, anamuita kwa jina lake Simoni. Kwa hiyo huyu Farisayo ana jina lingine alilokuwa akiitwa Simoni Mkoma. Na ukisoma Mathayo sura 26 utakuta anasema, naye Yesu alikuwapo Bethania katika nyumba ya Simoni Mkoma. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukienda Yohana 12:1-8 anasema, basi siku sita kabla ya Pasaka Yesu alifika Bethania alipokuwapo Lazaro, yeye ambaye Yesu alimfufua katika wafu. Basi wakamwandalia karamu huko, naye Martha akamtumikia, na Lazaro alikuwa mmojawapo wa wale walioketi chakulani pamoja naye. Ukichunguza Biblia yako vizuri, utakuta Mariamu Magdalena na huyu Martha walikuwa ni ndugu, na wote walikuwa wamealikwa Kuja kwenye shughuli, na Yesu alipowahi, namba moja kwanza, Maria Magdalena alienda kukaa miguuni pa Yesu, alafu Martha akaendelea na shughuli zake nyingine. Ni kisa kile kile kimoja, kwamba aliyealika ni Simoni Mkoma, wahudumu wa siku hiyo walikuwa ni Martha na Mariam. Lakini kingine ambacho ni cha pekee kabisa katika siku ya leo, kulikuwepo na waalikwa ambao ni wanafunzi wa Yesu. Lakini wanne ambao nataka tuwazingatie katika siku ya leo, tumzingatie Yuda mwalikwa, tumzingatie Yesu mwalikwa, tumzingatie Mariamu mwalikwa na tumzingatie Martha mwalikwa. Hao wengine sitaki kuwazungumzia sana. Kwa nini Biblia inamuita Simoni Mkoma? Habari hii hutaikuta katika maandiko ya Biblia, lakini utaikuta katika maeneo mengine ya historia kwamba huyu Farisayo aliyekuwa anaitwa Simoni, hapo kwanza alikuwa ni Farisayo, lakini kama ilivyo kawaida zamani ulikuwa ukifanya dhambi au maisha yako yakaenda ndivyo sivyo, kuna wakati watu walikuwa wakipata adhabu ya kupata ukoma. Na ndio maana Yesu alipokuja pale anamkuta huyu Simoni, na Simoni anamwalika kama kumpa Yesu shukrani. Ni shukrani ya nini? Ieleweke, katika zama hizo mtu alipokuwa akipata ukoma alikuwa anapelekwa kwa kuhani, na akishathibitishwa kuwa na ukoma anatengwa katika chumba cha peke yake. Na hivyo ndivyo Simon alipopoteza ufarisayo, alipoupata ukoma, na baada ya kupata ukoma akatengwa, akaenda kukaa peke yake. Historia inaonyesha bayana kwamba baada ya kukaa peke yake, aliposikia habari za Yesu akiwa mkoma, alimwendea Yesu na Yesu akamponya ukoma wake. Habari hii unaipata wapi? Soma kitabu kinachoitwa Tumaini la Vizazi Vyote, utakuta maelezo bayana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Simoni alipoponywa ukoma wake, akaandaa karamu kubwa sana ya kumshukuru Yesu na akamwalika Yesu nyumbani kwake, kwa maana baada ya kupona ukoma na akaenda kuthibitishwa hekaluni kwamba amepona ukoma, aliurudia ufarisayo wake, alirudi kwenye ofisi ya ufarisayo. Na ndio maana Luka anasema mtu mmoja Farisayo, lakini Yesu hamuiti Farisayo, anamuita Simoni. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati ambapo Simoni mkoma amekuja kwa ajili ya kumpa Yesu shukrani, hapo hapo kuna mwingine anaitwa Maria Magdalena, na yeye alikuwa akitafuta ni wapi amkaribishe Yesu ili aweze kumpa shukrani yake. Na alipokaribishwa kwenye hiyo karamu akasema, hapa hapa ninakwenda kumaliza kazi yangu. Na hivyo Mariam alikuja pale akiwa na lengo moja la kumshukuru Yesu. Kwa lipi? Ninyi wote mnajua kwamba Maria Magdalena alikuwa ni kahaba na alikuwa akiishi katika mji uliokuwa unaitwa Magdala, na katika huo mji wa Magdala ndipo alikokuwa akifanyia uhuni wake, na inaonekana katika mambo yalivyokuwa yakienda, huyu Maria Magdalena aliitwa Maria Magdalena kwa sababu ya jina la kijiji kile kilichokuwa kinaitwa Magdala. Na kwa bahati mbaya, wakati wa huduma ya Yesu alikutana na Yesu mara nyingi. Ukisoma katika kitabu cha Luka 8:2 anasema na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa nao ni Mariamu aitwaye Magdalena aliyetokwa na pepo saba. Bwana Yesu asifiwe. Maria Magdalena alikutana na Yesu kwa mara ya kwanza, Yesu akamhubiri lakini hakubadilika, akamtoa mapepo lakini hakubadilika. Ukisoma sehemu nyingine katika kitabu cha Desire of Ages anasema hayo mapepo aliyokuwa nayo sio kwamba aliyatoa kwa siku moja, ila alikutana na Yesu mara saba, Na katika hizo mara saba alikuwa akikiri kumpokea Yesu na mapepo yanatolewa, lakini anarudi tena kwenye dhambi yake ya uasherati. Kwa hiyo kadiri alivyokutana na Yesu katika mara zote saba bila kupata uponyaji wa tabia yake iliyokuwa mbaya, na ndio maana nakwambia usije ukamwona mtu ukaanza kumhukumu, kwa sababu huenda ana mara ya pili amekutana na Yesu, huenda ana mara ya tatu amekutana na Yesu, lakini kadiri utakavyoendelea kumkutanisha na Yesu, bila shaka atafika mahali ataponywa. Ni katika siku hii ambayo Maria Magdalena alikamatwa na kwa sababu ya kuwagonganisha wanaume, na alipowagonganisha wanaume wakamkamata katika uzinzi, wakamleta moja kwa moja mpaka kwa Yesu, na walipomfikisha kwa Yesu wakamwambia, tumemkuta mwanamke huyu akizini, na sheria ya Musa inasema anayezini apigwe mawe mpaka afanye nini? Na kwa sababu ni ukweli kabisa, Maria Magdalena alikuwa anajua huo ndio mwisho wake. Amefanya huo mchezo kwa muda mwingi, lakini mwisho wake umefika. Alidondoka pale chini, akawa ameinama na ameweka kichwa chake chini akisubiri jiwe la kwanza lianze kushuka kwenye kichwa chake, kwa sababu alikuwa anajua sasa maisha yake yamefika mwisho. Na wakati maisha yako yanaweza yakawa yamechanganywa sana, na ndio nakwambia ukifika kwenye climax ya matatizo usitafute njia ambazo sio rasmi. Mahali sahihi pa kwenda ni kwenda kukutana na Yesu anayesamehe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Maria Magdalena alipotupwa pale chini, Yesu akawatazama wale watu jinsi ambavyo walikuwa wapo, na hivyo akaendelea kuangalia, na mwisho akasema, asiyekuwa na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza kumtupia jiwe. Kisha akashuka mpaka ardhi. Roho nabii nasema kidole kile kilichoandika amri kumi za Mungu, zile amri kumi za Mungu ziliandikwa na chanda cha Mungu. Akashuka tena katika moyo wa ardhi akaanza kuandika. Na ndio maana nilisema unapofika hatua ya kunyoosha kidole chako ili Temba afutwe ushirika, hakikisha kwanza umeomba msamaha kwa Mungu, kwa sababu kama angechagua ni nani wa kufutwa, la ungeanza wewe ndio afuate mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Nilisema siku moja, unakuta mtu ameona tu binti wa watu kapata ujauzito kwa bahati mbaya, wanakimbia kwa mzee wa kanisa, waone dhambi inakula kanisa. Wewe ambaye unasema dhambi inakula kanisa na umemleta binti wa watu ili ashughulikiwe kwenye baraza, jana ulikuwa na kimani ngumu sana. Ndio huyu Simoni mkoma alikuwa na ukoma, na ukoma wake ni kwa sababu ya dhambi alizokuwa amezitenda, na amepona, na aliyemponya yuko hapo. Sasa anamuona mwingine hajui kwamba naye alishakutana na Yesu, anaanza kusema angejua huyu mama ni wa namna gani. Kwani ulikuwa namna gani? Ushajiuliza swali? Kama hujaanza kuona dhambi zangu, hujaanza kuona hizo boriti, vibanzi. Na unaweza kuona wakati ule mama amelala pale chini anasubiri jiwe la kwanza lishuke kwenye kichwa chake, ndipo Yesu akaanza kuandika. Mtu mmoja nilisoma commentator mmoja anaitwa Barnes anasema inasadikika pale kwenye ile kundi la wanaume waliomleta, wengine walikuwa washikaji wake. Amewagonganisha sana, anasema muda wake ni kumuondoa ili asije akatuharibu wanaume. Kwa hiyo anapoangalia anasema wewe unayesema mbona ulifanya naye 1 2 3? Jamani, tupa jiwe chini, anatembea anatembea anatembea. Unajua ukishakutana na Yesu Mungu anakumulika, unaziona dhambi zako, hukumu zako zote zinaisha. Yaani ukikutana na Yesu, unajua ukikutana naye, ndio maana anasema njooni kwenye siku 10 za maombi kutana naye, hutakuwa na swali. Ayubu alikuwa ni mtakatifu sawa, na akafika mahali akasema namtaka huyu Mungu ili nimuulize maswali, nina dawa, kwa nini ananitesa hivi? Wakati alikuwa anajua. Siku Mungu alipokutana naye kwenye upepo wa kisulisuli, aliuliza maswali mangapi? Akamwambia, Bwana sema wewe, mimi siwezi. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu hakuweza kuuliza swali hata moja. Sasa nisikilize vizuri. Wakati Yesu anamwangalia huyu mama, mama anachowaza ni kifo. Anasikia sauti ya Yesu ikimwambia, mama, washtaki wako wako wapi?
Anainua kichwa, haoni mtu. Ndio uzuri wa kuwa na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ukitembea na Yesu, maadui zako wanakukimbia. Ukitembea na Yesu, maadui zako wanakosa kazi ya kufanya. Akaondoka kwa sababu huyu mama anatembea na Yesu. Katika maombi ya siku 100 tunafundishwa namna ya kutembea na Yesu ili tuweze kumiminiwa Roho Mtakatifu, tuishi katika uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maria Magdalena aliposimama, Yesu akamwambia, wewe mama, nenda na usitende dhambi. Tokea hapo roho ya unabii katika kitabu kile cha Desire of Ages au Tumaini la Vizazi Vyote inasema hapo ndio yule mama alifanya U-turn. Hapo ndipo alipomwelekea Yesu. Akiangalia naona kwamba nilikuwa tayari nimetumbukia kaburini. Akiangalia naona tayari nilikuwa ndani ya jeneza, lakini huyu Yesu ameniokoa. Sasa huyu ni huyu, hakuna mwingine. Maria Magdalena kuanzia hapo akaanza kumwita Yesu anapopatikana ni wapi. Sitaki tena habari nyingine, nimempata mume aliyeniokoa katika shida, huyu ndiye Bwana wangu. Yesu alipokuwa ameubeba msalaba, ni Maria Magdalena aliungana na wanawake wakafika pale katika mji wa Yerusalemu, wakamlilia Yesu. Yesu akawaambia kina mama wa Yerusalemu, msinililie mimi, jililieni nafsi zenu na watoto wenu. Ikiwa wameyafanya haya kwa mti mbichi, itakuwaje kwa mti mkavu? Ikiwa wamemfanyia Mungu hivi, itakuwaje kwa wanadamu? Ni huyu huyu Maria Magdalena tunamuona anatembea na Yesu mpaka dakika ya mwisho. Yesu anasulubiwa, Maria Magdalena yuko chini ya msalaba. Lakini haitoshi, anashuka kaburini kwenda kumpaka Yesu mafuta. Huyu huyu Maria Magdalena. Unajua kuna wakati katika maisha yetu hatujakutana na Yesu. Ukikutana na Yesu huwezi ukamwandama kwa kubibibi. Yaani Yesu akiwa moyoni mwako hautamwandama kwa kubibibi. Ndio maana tunaimba ule wimbo nitakuandama kote. Tunaimba tu mdomoni, lakini ukiandamana na Yesu uko tayari hata shingo ikatwe kama Maria Magdalena, kwa sababu alichomfanyia ni kikubwa. Sasa katika karamu hii tunamuona sasa wamekutwa wote wanne pale, na wakati wamekutwa wote wanne ndipo sasa Simoni ana shukrani yake, Maria Magdalena ana shukrani yake, Martha ana shukrani yake ya utumishi. Lakini Martha anajiuliza, tumealikwa wote katika karamu na Mariam ili kwamba tumpikie, mbona huyu anajielekeza katika kukaa miguuni pa Yesu? Mbona Yuda Iskariote, kwa sababu yale marhamu yaliyokuwa yakitolewa, yale marashi, ukisoma leo nabii nasema yalikuwa yamebeba gharama yote na mtaji wote wa Maria Magdalena. Kazi yake yote aliyoifanya ya kutafuta pesa yote alienda kununua marashi kwa ajili ya Yesu. Kwa hiyo hakubakiza hata, na yale marhamu yalikuwa yana gharama kubwa mpaka yalimtetemesha Yuda. Yuda Iskariote, mmojawapo wa wanafunzi wake ambaye ndiye atakayemsaliti, akasema, mbona marhamu hii haikuuzwa kwa dinari 300 wakapewa maskini? Naye aliyasema hayo si kwa kuwahurumia maskini, bali kwa kuwa ni mwivi, naye ndiye aliyeshika mfuko akavichukua vitu vilivyotiwa humu. Basi Yesu alisema, mwache aiweke kwa siku ya maziko yangu, kwa maana maskini mnao siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa asili. Kwa hiyo tuna huyu Yuda yuko pale kimaslahi, yeye yuko tayari kimaslahi, yeye ishu yake sio neno. Tuna Martha anafikiri kumhudumia Yesu ndio kubarikiwa, lakini tuna Maria Magdalena anajua kuketi na Yesu ndio kupokea baraka. Tuna Simoni Mkoma ambaye sasa yeye kazi yake ya shukrani ameifanya vizuri, lakini anamuona mwenzie bado ni mdhambi. Yesu akajibu akamwambia Simoni, nina neno nitakalo kuambia. Akasema, Mwalimu, nena. Akasema, mtu mmoja mkopeshaji alikuwa na wadeni wawili, mmoja amuia dinari 500 na wa pili 50. Nao walipokuwa hawana cha kumlipa, aliwasamehe wote.
Katika hao wawili ni yupi atakayempenda zaidi? Simoni akajibu akasema, nadhani ni yule ambaye alimsamehe nyingi. Akamwambia, umenena haki. Akamgeukia yule mwanamke akamwambia Simoni, wamwona mwanamke huyu? Niliingia nyumbani kwako, hukunipa maji kwa miguu yangu, bali huyu amenidondoshea machozi miguu yangu na kunipangusa kwa nywele za kichwa chake. Wewe hukunibusu, lakini huyu tangu nilipoingia hakuacha kunibusu sana miguu yangu. Hukunipaka kichwa changu mafuta, bali huyu amenipaka miguu yangu marhamu. Kuna watu hapa kanisani, kuna watu katika dunia leo wako kama Simoni Mkoma, hawaoni dhambi walizonazo, wanaona tu dhambi za watu, hawaoni makosa walionayo, wanaona makosa ya watu. Watu wa namna hii, Yesu anasema aliyesamehewa sana atapenda namna gani? Aliyesamehewa kidogo atapenda. Kwa hiyo usije ukamhukumu mtu kwa sababu hujui ni namna gani Yesu atakavyomuokoa au ni namna gani Yesu ameshamuokoa, bali wewe jililie nafsi yako. Katika somo la siku ya leo, ninataka nikwambie, rudi miguuni pa Yesu. Kaa miguuni pa nani? Fanya vingine vyote, lakini tulia kwenye miguu ya Yesu Kristo. Tusimame.